kuandaa appointment, kuandaa miadi appointment ya kwenda pale. Tuandae miadi kwa kaka Sama, nikimwambia afspraak atafahamu, sababu naogopa ya English. Nipate kufanya afspraak ya kuenda hapo. Kwa hiyo hebu tulijadili jambo kwa haraka na kwa umakini mzuri kwa pamoja, lini tunakwenda UN?
Lakini swali moja Habili, mlisema kama tarehe 9 sijui ni holiday kwamba hawafungui, right?
Ya, hiyo ndio sababu ambayo ninahisi tujadiliane kwa pamoja lini tutakwenda, kwa sababu peke zangu, kama utaniuliza maoni yangu kama mimi ningependa kwenda siku ambayo ya kazi, kwa sababu UN ya Marekani imeniambia tukienda kutakuwa na secretariat itatoka na itarekodi na itaandika maelezo yetu.
Yeah.
Sasa ninaogopa kama tukienda siku sio ya kazi na hatujakuta secretariat kidogo, sijui mtalichukuliaje. Kama mimi peke zangu ningependa twende siku ya kazi, lakini maoni yangu hayana thamani sana juu ya maoni ya watu sote. Kwa hiyo hebu tulijadili jambo.
Sasa yani, Abil,
Naam.
maandamano tunatoka tarehe 9. Kwa tarehe 9 tukaweke kituo wapi? Alafu ili tarehe 10 tuibukie pale,
Kama maoni ya mtu mmoja peke yangu, kama tukisema
kwa sababu tulikuwa tumepanga utuandikie appointment ya UN, sisi tutalala pale tarehe 9. Tarehe 10 wakija watafungua, watatukuta pale, kwa sababu pale kutakuwa na walinzi pale UN kutakuwa kuna walinzi wale ambao wanakaa getini, tutawakuta. Sisi tutalala pale, tunaambia tuna appoint yetu kesho lakini tumepanga tuje hapa kwa sababu ni holiday. Hiyo vipi?
alright. Kwa hiyo tunasema tarehe 9 na 10 kwa watu wa Dar es Salaam tunaelekea UN. Hiyo iko sawa ama vipi?
Ya. Hiyo itapendeza zaidi, hiyo itapendeza zaidi, yaani itapendeza zaidi. Tarehe 9 na 10 tutakuweko pale.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio imepita. Kama unataka kusikiliza watu wengine, watu makini, lakini wasikilize, watuambie nini anasema.
Labda nimsikilize mimi, labda Nuruvazi
Nafikiri hilo pendekezo limekaa vizuri Wajoli. Kama vipi yani hapo chini tuone support yenu tu kwamba
andikeni comment basi, andikeni comment hata tuone 40 50 hapo kama mnasemaje hiyo.
yeah. Kwa sababu kitu kingine pia tumeshasema ni maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo ni kwamba tunaendelea. Kwa hiyo nafikiri ya watu wamekubali.
Inaona imekubalika hiyo nani Abel.
Kwa hiyo hapo mnaonaje hiyo? Tarehe 9 na 10 mnaonaje?
Okay, kwa hiyo tarehe 9 na 10 maandamano yetu kwa watu wa Dar es Salaam na Dodoma, tunakwenda kwa ofisi ya UN.
Ya, ila kuna nani moja nitaka kukuuliza. Kuna mama mmoja alipanda jana hapa. Anasema na zile yale mashirika ya ukimbizi yale UNHCR yale na yenyewe yanahusiana,
Mpaka sasa hivi Red Cross.
kwa sababu yale yako kila mkoa.
Okay, tunataka kwenda makao makuu ya UN kwa sababu ukisema UNHCR ni tawi ya UN yenyewe. Kila ile unasema ni UNICEF ni tawi, lakini makao yenyewe ni UN. Sisi, na ili secretariat unaikuta ile makao makuu tu. Kwa zile branch hauwezi kuikuta secretariat kuu ya makao makuu ya UN kwa nchi.
Okay.
Yeah.
Okay, basi
Kuna swala lingine hapa Sama, nafikiri kama ni swala la tarehe 9 na tarehe 10 UN, I mean kwenye nani huko ambako tumepanga kwenda, zitolewe location panapatikana wapi, maana sio wote ambao wanapafahamu.
Alright.
Ngosha alikuwepo hapa, sijui yuko wapi. Ngosha anapajua, alipanda akatoa mpaka address.
Yeah. Basi tumpandishe kaka Ngosha, lakini pia mimi katika software ambayo tunaifanya, watu wote ambazo tunawaamini tutawa add na watapokea message ya maelekeo automatic. Tutatumia message kupitia internet tunawapea, inaonyesha wapi waelekee. Tutai pinpoint ile IP address ya UN hapo Dar es Salaam, ili mtu mpaka njia itamuonesha vile peke zake apite wapi afike hapo. Hiyo kitu tunatengeneza. Tutajaribu, nimeambiwa tusiongee sana, lakini tutajaribu Kuingia kwa watu wote na miliki Tigo and Vodacom watapokea automatic message inawaonyesha wapi wapite wafike hapo, hata kama sio watu zetu tu, tuko tunajaribia kuifanya hiyo.
Hiyo nzuri sana. Hiyo ni nzuri sana. Okay jamani, napandisha watu mje muulize maswali. Muulize maswali ili ajibu Abili. Kwa hiyo nitapandisha watu wa maswali. Andaeni maswali kabisa, ameongea mambo mengi nadhani mmesikia. Kwa hiyo muandae maswali kwanza kabla hajaanza topic nyingine.
Nimepanda kwa ishu kama mbili, sawa. Kwanza, Brother Habil anafanya kazi kubwa sana na anatusaidia sana na ameandika barua sehemu nyingi sana, na kuna sehemu sisi tunatakiwa tuonyeshe support kwa kuandika, kwa kujaza hizo petition ambazo zimetoka za Amnesty, sijui za Commonwealth. Kwa hiyo watu wajitahidi kadri inavyowezekana wasijaze. Alafu ishu nyingine, jana nafikiri alipanda akaongea, na mara nyingi amekuwa anaongea kwamba yeye ameandika,
Hebu ngoja kwanza Patrice. Puting hebu toka mwenyewe. Maana naona kwanza umeingia hata nani mic umezima lakini umeongea. Maana nikikushusha inashindikana. Okay. Endelea Patrice.
unaona. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia issue ya kwamba yeye mwenyewe amekuwa anaongea mara kwa mara kwamba ameandika affidavit, ameapa ya kutoa ushahidi na ameelezea njia nyingi sana ambazo atazitoa kwenye ushahidi. Lakini watu ambao wanafahamu law of evidence watakuwa wanajua kitu gani ambacho huwa kinafanyika mahakamani. Of course ushahidi wake ni mkubwa sana, lakini kwenye kesi kubwa kama za ICC wale eyewitness wanahitajika sana, wale watu ambao walikuwepo on field, yani either wamepigwa risasi, wamevunjwa miguu, wengine wamepigwa labda risasi za tumbo, wamesurvive. Wale watu ambao wameona matukio moja kwa moja. Kuna watu wengine wameona mpaka namba za polisi, unaona, wamenakili mpaka zile namba za polisi, wengine wameokota yale maganda ya risasi. Kwa hiyo watu kama wale wanahitajika kwenye kutoa ushahidi, na jana aliongea hapa, kama mtu anajitolea kutoa ushahidi amtafute, atatoa maelekezo ya namna gani utaandikiwa affidavit na utapewa maelekezo namna gani hiyo affidavit itajazwa na wewe utatoaje ushahidi. Hilo swala nimekuwa naliongea leo kwenye baadhi ya live, lakini watu wanaonekana bado ni waoga. Kwa hiyo ningeomba yeye mwenyewe alitolea ufafanuzi namna gani watu watatoa ushahidi alafu na ulinzi wao unakuwaje, yani ushahidi wao hauta affect usalama wao. Angeitolea maelezo ili watu waelewe, wapunguze ule uoga, kwa sababu bila ushahidi wa eyewitness kesi kidogo itakuwa ngumu, na eyewitness wako wengi sana, na wazuri zaidi ni wale ambao wameumia, either wamepigwa risasi za miguu. Na jana kuna swali liliulizwa hapa, ili kuexpedite nani hii kesi isikilizwe haraka, mojawapo ni kusema kwamba wale mashahidi ambao walipigwa risasi wanatafutwa, wanawindwa na serikali au wana tishio la kuuawa. Kwa hiyo wakiwepo wale mashahidi, affidavit zikawa nyingi kuonyesha kwamba watu hawa na hawa walidhuriwa kwenye maandamano na wana threat ya kushambuliwa, ushahidi wao utapelekwa haraka haraka, yani kesi itapelekwa haraka haraka ili ushahidi uchukuliwe ndani ya muda mfupi. Nafikiri hilo swala angelifafanua zaidi ili watu waondoe uoga na wajue namna gani watatoa ushahidi.
Okay.
Ni hayo kama.
Labda hilo ulijibu moja kwa moja sasa Abili. Okay, nani? Okay Patrice fresh. Abili unaweza ukalijibu moja kwa moja hilo.
Okay. Asante sana kaka Patrice kwa kuuliza hii swala ambayo kama ulivyokuwa umesema peke zetu jana tumekuwa tumejaribu kuifafanua. Kwa hiyo wacha nijibu kwa ufupi hivi kidogo. Kwanza inawezekana tukitumia neno ya affidavit watu wasifahamu, kwa sababu affidavit sio kama ni English ile ya kawaida ambayo ya kuzungumza. Kwa ufupi, ndugu yangu, affidavit kimaana kabisa, maana yake ni kiapo cha maandishi ambacho chenye ukweli mtupu. Kiapo cha maandishi chenye ukweli mtupu ambacho kimeshuhudiwa aidha na mtu ambaye ameathirika ndio anaweza kutoa hicho kiapo, ama mtu ambaye anawajua walioathirika, kama ni mimi ndio nimechukua sehemu hiyo na kiapo hicho unapokifanyia maandishi kinatakiwa kiwe na mambo yafuatayo. Kama kabla hatujafika huko, nitoe tu kama elimu kidogo. Kwanza, hatua ya kwanza ikiwe ni kiapo cha maandishi, yani iwe umeandika na kuna watu ambao umeapa mbele zao, na wale watu wanaweza kuthibitisha kama umeapa kweli mbele zao. Na kuna kitu inaitwa affidavit structure, muundo ile ya affidavit. So kabla sijafika kukwambia kwamba mtu ufanye ama usifanye, naomba kukupa maelezo kidogo inakuwaje hiyo affidavit. So kuna kitu inaitwa header, kichwa ya affidavit ambayo inatakiwa utoe jina lako la kiserikali halali, wape tarehe yako ya kuzaliwa, uambie uraia wako, nationality yako, utoe contact information, lakini peke zako unaruhusiwa usitoe mawasiliano yako ikiwa unahisi huko salama sana kuachia, lakini mi nimetoa. Na jambo la tatu, unatakiwa utoe location, wapi unaweza kufikiwaje, yani watu vipi wanaweza kufikiaje. Jambo la hiyo ya kwanza. B inatakiwa inaitwa kitu sworn statement, yani hiyo kiapo yenyewe, hapo ndo unaanza kuwapa, unaandika kwamba mimi ni Habil, kwa heshima kabisa ninathibitisha na ninaapa kwamba maelezo yote ambayo ninaandika hapa ni ya ukweli kwa mujibu ni ya ukweli kabisa kwa mujibu vile naweza kukumbuka, ama kwa mujibu vile ninavyokumbuka mpaka sasa hivi. Iwe written statement ikiwa imeandikwa. Alafu pia affidavit ilikuwa ya kitaalamu zaidi, kuna kitu inaitwa background. Unaweka historia yako, we ni nani. So mimi nimeandika ni nani, nimezaliwa wapi, natumia uraia gani, nimewaambia elimu yangu, nimesoma vyuo gani na kwa mwaka gani, ili kwa sababu kama wanataka ku cross check kuthibitisha waende hivyo vyuo. Nimewaambia so mimi ni nani, na nikawaambia sasa hivi natumika wapi, natumika wapi, kwa maana wapi nafanyika makazi. Jambo la tatu, unatakiwa uelezee una uhusiano gani wewe uliotoa hicho kiapo na hiyo balaa ambayo imetokea. So kama mimi nimesema mahusiano yangu, kwanza mimi ni nchi ambayo nimezaliwa na niko na marafiki na ndugu na majamaa ambazo wameathirika kwa moja kwa moja na hawapo na uwezo wa kujisemea kwa taaluma hii. Na pia ninatoa elimu kupitia mitandao ya kijamii kama TikTok, na nikaiweka mpaka TikTok jina ambayo ninatumia kueleza zile kupeana elimu. Jambo la tatu ambalo ni zito kabisa, unataka lazima ukae na watu wakufahamishe ikiwa haujui, inaitwa chronological statement and facts. Sasa hapa ndio unatakiwa sasa uweke tarehe. Kwa mfano tarehe fulani, mwaka fulani, saa fulani, uweke na muda, imetokea hivi wapi, uandike ni Mwanza, sio kama ile Tanzania tu, lazima useme wapi, ni Mwanza, address hii, kimetokea nini, polisi wa aina gani, uwaseme ni majeshi, wamevaa uniform, hawajavaa uniform, au polisi unaandika wenye namba gani na nini kimetokea, unaandika imetokea ni hichi na hichi na hichi, umeonaje? Pia unatakiwa uthibitishe na baada ya unathibitisha kwa ulichokiona, unathibitisha kwa uliosikia kwa masikio yako, na unathibitisha kwa mambo uliokuwa umeyahisi wakati hiyo jambo inatokezea. So nikaweka hizo habari zote. Alafu jambo la nne jingine, kuna kitu kinaitwa evidence list attachment. Maana yake ni uambatanisho ya ushahidi wa yale mambo ambazo wewe umeyasema. Sa mimi nimeambatanisha ushahidi ambayo nimeitolea metadata na ambayo iko na international legal standards, kwa maana yake iko na vigezo vya kimataifa kuthibitisha kwamba hizo taarifa nimewapa ni za kweli. So nimeweka picture, nimeweka video, nimeweka radio call frequencies, nimeweka GPS movement, nimeweka mambo mingi sana. Na sijaweka mimi kwa picha tu, nimewapea pia kuna mfumo wa OTP ambayo nimewawekea link, wakiingia hapo wataona zile video. Ukiwacha peke zake picture, lakini nimewapa link ambayo peke yake anayo uwezo wa kuingia akaona video moja baada moja na ina uchambuzi yake ya Ina uchambuzi yake ya metadata, ina uchambuzi yake. Alafu kuna kipengele ambayo unatakiwa uelezee madhara gani imetokezea. So unaweza ukasema ayo mauaji imewaacha watu mayatima, wataje kama mali, watu waliopotea kwa idadi gani, watu waliokuwa bado wanaishi kwa hofu ni wangapi. Mimi binafsi nimeweka watu ambao nimeiambia mahakama ya ICC kwamba wakiniruhusu kutoa hiyo shahidi, nimewaomba wanipe muda mchache tu niwapelekee mashahidi ambazo ziko na madhara. Na kisheria naweza kutumia affidavit yangu ambayo nimeipeleka ICC nikaituma Tanzania kwa ubalozi ya nchini Uholanzi kuambatanisha na majina ya watu ambayo nawataka wapelekwe hapo Uholanzi, Netherlands, kwa ajili ya kutoa shahidi, kwa sababu mimi niko na affidavit nimeiapa mbele ya malawyer wawili na malawyer ambao wako na license na wameattach license zao kama mimi nimeapa. So niko na mpango hiyo ya kuwaombea baadhi ya watu ruhusa ya kuingia Europe kwa ajili ya kuja kutoa shahidi na usalama zao kupitia affidavit ambayo niko nayo, lakini bado tuko tunafanya research. Kuna mtu mmoja namtafuta sana, yule ambaye alitupa ushahidi wa namba ya gari, ushahidi wa namba ya polisi. Ni mtu namba moja ambaye namtafuta sana. Sijataka hii jambo kuiweka wazi kwa sababu asije akafikiwa, lakini ni
Huyo mwache, nitakwambia mimi tu kwa pembeni, sawa?
okay.
Namjua.
Okay, kwa hiyo kuna majina ya watu tutaituma hiyo affidavit kwa ajili ya kuweza kuruhusika kuingia, na ili tuitume, ninasubiri confirmation letter ambayo kisheria nimepata taarifa leo kwamba nitaipata early December, yani mapema December, maybe ndani ya wiki ya mwanzo December nitakuwa na barua ya confirmation kwamba niko na kiapo halali ambacho kipo hai bado, kiko ICC, na niko na ruhusa ya kuziombea watu ambazo nimewataja kwa kiapo yangu wapewe ruhusa, wakufunguliwe milango ya kuingia Europe haraka kwa ajili ya kuja kutestify, kuja kutoa ushuhuda. Kuna alafu mambo ya sign nimeweka sasa. Kwa nini nataka watu waandike affidavit? Kwa sababu tukiandika affidavit, hasa hasa kama vile samahani, kaka yetu Patrice Lumumba anasema ni vizuri sana wale ndugu zetu ambayo walikuweko kwa field waandike affidavit. Lakini niko na ufahamu kwamba jambo affidavit ni jambo kubwa na inawezekana kwa watu ya Tanzania hawajawahi kupata fursa nzuri ya kusikia hata hili neno hapo mwanzo, neno affidavit. Inawezekana hii ni mara ya mwanzo mtu kusikia neno affidavit. Kwa hiyo peke yangu niko na furaha kufanya kazi na mtu yeyote ambaye yupo tayari kuandaa affidavit yake na kiapo chake. Msaada nitakayompa ni kuandaa, kufahamisha vipi andike, pamoja na kumuunganisha na wanasheria wa Kimarekani ambayo ataapa kupitia Zoom kwa video call, aape mbele zao na wale watu wata authorize kwamba ameapa. Je, kuna athari gani ama hatari gani mtu akiandika affidavit? Ipo ni hatari? Yes, ipo. Hatari gani? Kama mtu unaandika affidavit na bado hupo sehemu salama na affidavit yako isiweze kufika ile sehemu salama kwa haraka, utakuwa haupo salama. Na kwa bahati mbaya, kama unaandika affidavit upo kwa Tanzania, mimi siwezi kusema kwamba niko uwezo ya kukupatia usalama ya kwako binafsi. Kwa hiyo ujitathmini peke zako, uone, ufikirie kwa vizuri sana. Kama unahisi unataka tuandike affidavit, tunaweza nikakutumia Zoom link, tukakuwa mimi na wanasheria wawili wakakuuliza vizuri, tukakwambia vipi uandike, sehemu za kusign na kila kitu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yupo tayari kufanya affidavit, nipo tayari kumsaidia, na wako watu lawyer wawili ambayo wameona nini imetokea Tanzania na imewaumiza sana, wanakufa sana na juu ya ili mambo imetokea, na wako tayari, wamesema Kushughulikia hizi affidavit na kuzisubmit, kuzipeleka ICC bila ya malipo zozote. Na hawa wote ni white Americans lawyers ambayo ni najuana nao, wamesema bila ya malipo yoyote wako tayari kusimamia affidavit ya raia yeyote ya Tanzania ambaye anataka kufanya. Kwa hiyo hii ni elimu ndogo, lakini kama mnadhani mnataka niendelee tena kuchambua zaidi, niko na furaha kufanya hivyo kwa faida yetu sote, ili sote tunufaike. Kama kuna kitu hakijafahamika kidogo, naomba uniambie, niko radhi kurejea. Asante.
Okay. Wengi wanasema hao watu wa kutoa ushahidi wasije moja kwa moja kwako, wapitie kwa Nurvaz au wapitie kwangu kabla wajaja, kwa sababu wengine wanaweza wakajifanya wamepigwa risasi, kumbe ni maaskari tu.
Yeah, so mtu yeyote ambaye anataka kuandika affidavit, yani kufanya kiapo kwa mahakama ya ICC, amtafute Nurvaz ama amtafute Sama, si nitafute mimi, alafu tutaona hawa kaka zetu watakushauri kupitia ile mahojiano yako wewe na Nurvaz, anaweza akakushauri kwamba bora ufanye ama usifanye. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani kuandika kiapo kwamba yuko na taarifa ambayo anaweza kuithibitisha, amtafute Nurvaz ama Sama, alafu wataona kama utashauriwa kama ufanye hivyo ama sio hivyo. Lakini kuhusu wale watu nilokutajia kaka Sama, tutazungumza wale watu Desemba wanatakiwa waondoke, kama Mungu atapenda hivyo, tutajua vipi tufanye. Kwa hiyo hiyo tusiongee sana hapa. Asante.
Okay. Okay. Kuna mmoja aliuliza swali kwenye comment kwa sababu wanataka kuweka lockdown. Hii naye imekaaje? Wanasema eti kuanzia tarehe 8 wataweka lockdown. Unanisikia Abil?
Yeah, mimi nimepewa taarifa na mtu kidogo na muamini na namheshimu sana, ni mtu mzima na yuko kwa hizi mambo kwa muda mrefu sana. Ameniambia ako na habari inayoaminika kwamba hawa majamaa wanajaribu kuzima data na kufanya lockdown tarehe 6, kuanzia tarehe 6. Kwa hiyo hiyo jambo tunaifanyia kazi sana, na kuna jambo kwa leo si vizuri kulisema, tuliache mpaka kesho na kesho kutwa tuone kama limekamilika hivyo, alafu nitarudi kwenu kuambia. Lakini maoni yangu binafsi, siamini kama safari hii wataweza kufanya lockdown yeyote ama kumpiga mtu. Si kitu ambacho kwa akili yangu ya kawaida inaweza kuamini kama wataweza kufanya, japokuwa kuna jambo hivi tunalifanya, lakini kwa leo bado halijakamilika, kwa hiyo hatutoweza kulizungumza. Tusubirie mpaka hivi Jumatatu itakuwa tuko na jambo ambayo inaaminika kabisa, ndo nitakuja nayo hapa. Kwa hiyo na washauri sana msipoteze na msikuwe mnaingia joto kwa kuhofia lockdown, kwa sababu safari hii maandamano tunafanya, ikuwe isiwe tunafanya, mchana usiku tunafanya, bila ya kuchoka, bila ya woga, bila ya kitu yoyote kuturejesha nyuma.
Safi kabisa. Nadhani wanasikia. Jamani, maandamano yapo pale pale, iwe usiku iwe mchana.
Yoyote inavyokuwa kwa mambo mazito na mabaya ile imetokezea, hakuna kitu wala nguvu yeyote inayoweza sasa kuzuia vijana tusiingie kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Jambo jingine, kuwadokeza tu, kutakuwa na watu wazito na mliokuwa hamjawatarajia wako wamethibitisha kuyaunga mkono hayo maandamano. Yaani hata nikiwaambia mnaweza mkashangaa sana kama hata yeye huyo atatoka. Kwa hiyo hii jambo halikuwezi tena kuzuilika kwa nguvu ya kibinadamu. Haliwezekani tena. Hii imeshapita. Tusiingie joto kwamba wataweka lockdown ama hawatafunga maji ya kunywa. Hiyo isikuwe pointi ya muhimu. Tumeongea mambo makubwa kuliko kuzima mamaji na nini na lockdown. Hiyo isituumize kichwa sana. Tukue na kufocus kwa ile point ya muhimu na ya msingi. Okay.
Okay, kuna mwingine huyo na swali anasema ikitokea serikali ikatuma watu kwenda ICC kushawishi kesi isifunguliwe, hii na yenyewe ipo hii?
ICC imeweza kuishtaki nchi ambayo ina nguvu zaidi duniani na ikamwekea warranty kiongozi ambaye hata Wamarekani wanamtegemea, Bwana Benjamin Netanyahu. Kwa akili ya kawaida, singependa Watanzania tukuwe na tuna akili yetu tunaruhusu kuwaza masuala mepesi kama haya. Hii ni taasisi kubwa na yenye nguvu zaidi duniani na taasisi ambayo iko huru. Tanzania kupitia Samia Suluhu Hassan hana ushawishi yoyote ya kidunia. Atawezaje kuweza kuishawishi secretariat ya ICC isiweze kumshtaki ikiwa pale tu iko na taarifa za msingi ambazo zinaweza zikamfanya akashtakika? Ndugu zangu, kuna mambo mingi ambayo bado hatujayasema. Mimi peke zangu sijayasema kwa sababu nahisi sio wakati yake, lakini naomba kuwaambia kwamba hili jambo hawa watu nitakuwa nao TikTok live kuanzia mwisho wa mwezi huu. Muwaone ni wa maloya wakubwa na washafanya kazi mpaka Capitol Hill, wako tayari kuwa maloya wa kujitolea kutuandikia taarifa na kuipush ICC kufungua shtaka ya uhalifu wa mauaji ya kimbali dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna maloya wa Kiamerika ambayo tutafungua TikTok live muwasikie wenyewe. Natarajia hivi mambo yakikaa sawa karibuni, wapo tayari kwa kujitolea. Hawa ni maloya wako na license, wako tayari kujitolea kwa sababu tu ya yale mambo mabaya na yenye maumivu ambayo dunia imeona. Na ndio maana huwa naumia moyo sana ninapoona iko raia ya Tanzania bado mpaka sasa hivi inaona hizi mambo zote tunafanya ni ujinga, ama anatumia midomo yake kuja kufanya mambo ya kijinga kwa live ya utukufu kama hii live ambayo tumeanza na maombi, tunafunga na maombi, tunajaribu kuzuia tempa zetu, tunajaribu kutumia lugha za heshima. Kwa hiyo mi naumia moyo sana anapokuwa yuko mtu anakuja kuongea maneno ambayo sio ya mazuri, inakuwa moyo wangu unaumia sana. Lakini nawahakikishia kwamba ndugu yangu, hii mambo ndio kwanza imeanza. Hii mapambano ndio kwanza tumesoma page ya mwanzo ya buku. Kuna mambo mazito na makubwa sana inafanyika underground na si rahisi kabisa kuanzia Samia Suluhu Hassan mwanawe na majambazi zake kuendelea kwa salama kwa nchi yetu. Kuna mambo mazito kwa machini yanaendelea makubwa sana yanafanyika kuhakikisha kwamba haki yetu tunaipata. Ndugu zangu, naomba musikuwe na huzuni, musikuwe na hofu, usijikuwa unakaa unawaza kama tukiandamana wakikuwa maji hakuna tutafanyaje, ama kama sina chakula nitafanyaje. Haya ni mambo madogo sana, tusiyaweke kwenye mijadala ya magumu kama haya. Kuna maloya wamejitolea peke zao kuweza kupush pamoja na kusaidia watu ambayo wako kwa danger, pamoja na kusaidia kufanya maandishi, pamoja na kusaidia kupaza sauti. Na maloya hao hao ndio waliwatumia wametuma taarifa mpaka kwa macongress za Marekani juu ya nini inaendelea Tanzania. So kuna mambo makubwa sana inaendelea, tutazungumza kwa ukamilifu ikifika wakati sahihi. Lakini mambo ni makubwa sana na ushindi wetu umekuwa ni jambo la lazima, kwa sababu hii maandamano sio maandamano ya kwenda kuomba jambo, ni maandamano ya ku paralyze jambo ambalo tunalimiliki peke zetu. Kwa hiyo mkuwe na amani sana na tutangulize maombi sana na tumweke Mungu wetu mbele katika kila jambo, na tukubali kuteseka kama vile Mungu yetu our Lord and Savior aliteseka kwa ajili ya umma yetu. Kwa hiyo mkuwe na amani na mkuwe na furaha. Hizi mapambano ni makubwa sana na ushindi wetu ni mkubwa sana. Hivi sasa hivi Polisi kutoka IGP na watu wa Ikulu wanagombana naye, wanafanya ni mambo mingi, tutakuja kuzungumza ile kama siku inavyokuwa inakuja, lakini tukue focus hapa halafu tuone vipi inakuwa. Na pia nimeletewa message, nimeambiwa kwamba leo Haji Omar Kheri alikuwa na rais. Kuna watu wameona mpaka picha somewhere, alikuwa kasafiri huko Madodoma ama Maarusha kama
Nilikuonyesha Abili, hujaiona?
No, sijaiona. Na
Ulikuwa usema ulikuwa unaongea saa zile, ulikuwa uelewi tu. Nimeiweka saa zile hapa, hii hapo.
Ya, umeona ule mjamaa wa nyuma ndo tulikuwa tumemzungumza. Kwa hiyo mi nanyamaza hapa sasa, tuwasikilize na kaka zetu wengine akiongea, lakini hiyo ni taarifa ambayo nimewapa. Asante.